لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تكون للنجاة والفوز بالجنة والزحزاح عن النار لمن نطقها بصدق دون كذب ويقين دون ريب وعلم دون جهل وإخلاص دون شرك. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين. وصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، فيا دائم الخطايا والعصيان ويا شديد البطل والطغيان، ربح المتقون ولك الخسران، ولمن خاف مقام ربه جنتان. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم عباد الله بتقوى الله عز وجل. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wasieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma waliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu zangu, siku zote mwenye akili huwa aendelei kufanya kitu iwapo kitu kile haoni natija yake. Malengo ya biashara ni kuona faida, lakini ikiwa umefanya biashara hii bado hujaona faida, baada ya muda utaacha ufanye biashara nyingine, uache ufanye nyingine, uache mpaka pale utakapoona faida. Na malengo zile tizi sisi vijana twafanya, pindi utakapoenda gym, baada ya wiki moja unataka uone mabadiliko. Ukiyakosa lazima muulize mwalimu wako, vipi sasa hii wiki lakini naona niko vile vile. Ima kuambie kuwa na subra, ngojea japo wiki tatu ziishe. Unajikagua na unajidadisi na unajitathmini, je, ninachokifanya kuna faida? Hauwezi enda mbele mpaka pale kile unachofanya unafaidika. Ndio unaona ukiwa darasa la kwanza unafanyiwa mtihani, ikiwa umefaidika na masomo uliofunzwa utapita mtihani usonge darasa la pili.
Haya ni mambo tu labda hayafungamani na dini yetu, ni starehe zetu, ni hobi zetu, ni mood zetu. Lakini ushajiuliza swali, ni faida gani umepata siku zote ulizofunga? Ni kwa malengo yapi umefunga? Mpaka sasa hii ushajidadisi, ushajitathmini, hizi siku nilizofunga zimenibadilisha vipi? Je, zimekubadilisha kwa kupunguzia uzito? Ulikuwa na kilo 80, sasa 77? Au zimekubadilisha kwa kupunguzia uzito wa madhambi? Ilikuwa uko nao mengi, sasa hii umepunguza, umeacha mengi? Au zimekuongezea uzito wa mema ambao kwamba ilikuwa uyafanye, umeanza kufanya? Haya ndo maswali ambayo kwamba tunatakiwa tujiulize, lakini wengi wetu hatujiulizi maswali haya. Allah tabaraka wa taala katika Qur'an amesema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga. Saumu ni faradhi kufunga kwa waumini. Waumini ni wale waliojisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala. Waumini ni wale ambao kwamba wanamwabudu Allah kabla Ramadhani, ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Waumini ni wale ambao kwamba wanaacha maasia kabla Ramadhani, ndani ya Ramadhani, wakifungua saumu, baada ya kufunga wanaacha, na wakiwa hawajafunga pia wanaacha madhambi kwa kuwa wasafiri au wagonjwa. Na baada ya Ramadhani pia wanaacha hayo madhambi. Hao ndio waumini. Lakini kwa rehema ya Allah amejua ya kuwa Ramadhani ni saumu ambayo kwamba iko na mashaka, akawa anatueleza, je, kufaradhishiwa kufunga ni sisi peke yetu? Kama kutiba ala alladhina min qablikum, mumefaradhishiwa kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Waliokuwa kabla yetu ilikuwa hawana feni, hawana AC, hawana magari, wanasafiri kwa miguu, hawana uwepesi ambao kwamba tuko nao sisi, lakini hivyo hivyo wameweza kufunga. Je, nyinyi mliokuwa na mambo yote ya teknolojia, wepesi mliokuwa nao, ikiwa wenye mauzito na mashaka wameweza, nyinyi mtashindwa? Ndo Allah akatutajia kwamba wamefaradhishiwa kufunga waliokuwa kabla yetu kama tulivyofaradhishiwa sisi, ili tupate njia ya kujipinda na kuitekeleza ibada hii. Ndugu zangu, ni masikitiko sana ikiwa kijana ataweza kujiziwia masaa 10 kwa sababu ameamrishwa na Allah kufunga, awache kula na kunywa, awache vitu ambao kwamba asili yake ni halali, lakini kwa sababu tu ya kumtii Allah kwa muda fulani amejipinda na kujiziwia navyo. Lakini huyu kijana aliamrishwa afunge zaidi ya masaa 10 akatii, ameamrishwa pia aswali kwa jisaji moja swala zote 5, na yule yule aliyemwamrisha kufunga Allah, na hayuko tayari kutii. Vijana wengi au watu wengi watapatikana swala ya magharibi kwa sababu hapo ndo wanafungua saumu zao. Ukija ishai hawako msikitini, alfajiri hatuko msikitini, adhuhuri hatuko msikitini, alasiri hatuko msikitini. Mtu yapitikiwa na usingizi kwa sababu ni Ramadhani, yoisukuma njaa kwa kulala ovyo ovyo. Ndugu zangu, hii saumu ya Ramadhani imekuja kutufunza kwamba kila kitu tukijiamulia taweza. Ikiwa wewe umeweza kujiamulia ukaacha kitu ambacho kwamba ni halali, chakula unakula mara 3 kwa siku umeacha kwa sababu ya kumtii Allah. Hivi ikiwa kile cha halali umeacha kwa sababu ya kumtii Allah, kwa nini vile vya haramu hatuachi wakati Allah pia ametukataza? Hii ni ishara tosha kuonesha sisi tunaweza, lakini hatujakuwa wa kweli kutimiza tunachokiweza. Haiwezekani Allah kuamrisha na jambo kisha kukataze na jambo, wakati yeye amekupokonya uwezo wa kuweza kutimiza maamrisho na makatazo yake? Ni lazima atupe kwanza uwezo, ndo baadaye atupe maamrisho. Haiwezekani kabisa Allah amekuwezesha wewe kuacha kula na kunywa, kisha wewe hapo hapo ushindwe kuacha madhambi na maasia, wakati wajua hayo ni maasi. Sasa Allah ametufaradhishia sisi kufunga kama waliokuwa kabla yetu. Kwa lengo gani ametufaradhishia kufunga? Kwa lengo ili tupate kuwa wacha Mungu. Siku zote natija ya kile unachokifanya, kama unakifanya kinavyotakikana, utaona natija yake. Kwa nini simu zetu ukizidunga chaji baada ya masaa mawili uone haijaongezeka, ni pale pale 20%? Lazima ujiulize, ima system chaji ni mbovu au chaji yenyewe ni mbovu. Uamue urekebishe kimoja katika viwili ili ufikie malengo ya kile unachokifanya. Sasa na pale sisi tunapofunga na malengo ya ucha Mungu haipatikani, ni lazima tujiulize, tuna tatizo gani sisi? Lengo la sisi kutekeleza hii ibada ni nini? Kwa sababu lengo ni ucha Mungu, hiyo ndio lengo. Na lengo hili mara nyingi utaligundua baada ya Ramadhani. Ikiisha Ramadhani utagundua. Ni jambo la kushangaza sana kwa baadhi ya watu ambao kwamba wanaishi na madada ambao kwamba si wake zao wakiwa wanazini, lakini ikifika Ramadhani kila mmoja anamwambia mwenzake, nenda kwenu sasa Ramadhani, hatuwezi funga wakati tuendelea kuzini. Bimaana Ramadhani ikiisha rudi, tunaweza kuendelea kuzini na kuishi kama kawaida. Huu ni upotevu ndugu zangu. Lengo la Ramadhani ni sisi tuwe wachaji Mungu, wala isimalizike Ramadhani tukawa ni wenye kuacha maamrisho ya Mungu Allah tabaraka wa taala. Allah amesema la'allakum tattaqun. Kwa nini tukifunga sisi tunapata takwa? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema as-sawmu junna, hii saumu ni kinga, ni ngao. Kwanza inakukinga wewe uweze kuidhibiti nafsi yako usimuasi Mola wako, kisha baadaye inakukinga wewe kuwa mcha Mungu, na ukiwa mcha Mungu utajikinga na moto wa Jahannam. Fahayi jawaban indama tasma'u nida min Allahi yawma al-'ardi madha ajabtumu bihi rusuli lamma atawkum faman yakun ajaba siwahum sawfa yukhzi wa yandamu wa khudh min tuqa ar-rahmani a'zamu junnatin liyawmin tabdu bihi ayanan jahannamu. Hii saumu Islam ni kinga, itakukinga na moto, kwa sababu saumu itakupelekea uwe mcha Mungu, na ucha Mungu ndo ngao pekee ya kukuhifadhi wewe na moto. Fahayi jawaban indama tasma'u nida, andaeni majibu pindi mutamsikia mwenye kuita na kuuliza madha ajabtumu, mumewajibu nini? Bihi rusuli lamma ataukum faman yakun ajaba siwahum sawfa yukhzi wa yandamu, mumewajibu nini mitume wangu waliokuja kuwaelekezeni, kuwaonyeni, kuwabashiria wanaofanya mazuri na kuwaonya wanaofanya mabaya na mwisho mbaya. Yoyote ambao kwamba itakuwa hajatii hawa mitume, saufa yukhzi wa yandamu, atadhalilika na atajuta. Wa khudh min tuqa arrahmani a'zamu junnati, nachukua ucha Mungu wa kumwogopa Allah ndo iwe ni ngao yako kubwa itakaokuhifadhi. Liyaumin tabdu bihi ayanan jahannamu, siku ambayo kwamba itadhihirika moto. Wallahi siku hiyo ni ya ajabu na siku hiyo ni ya kutisha, kwa sababu ni siku ambayo kwamba wacha kudhihirika moto, Allah ataujalia moto uwe na macho kuwaona watu. Allah sema idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira, pindi huo moto utawaona watu waovu kwa mbali, utanguruma na utaonesha hasira zake. Moto Allah ataujalia uwe na macho ya kuona. Ikiwa waamini Allah ni muweza wa kila kitu, hautakuwa na shaka kwamba Allah anaweza kuujalia moto uwe na macho kumuona yule aliyemwasi Allah. Waonaje siku hiyo itakuwa nzito kiasi gani?
Itakuwa na dhiki kiasi gani kwa wale walioacha maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Liyaumin tabdu bihi ayanan jahannamu, tujiandae na ngao ya siku hiyo, nayo ni ucha Mungu. Kwa hiyo wewe pale unafunga kwa malengo ya mcha Mungu. Isiwe saa hii umeshajiandaa, siku ya Idi ni siku ya furaha, umejiandaa kwa kumasi Allah tabaraka wa taala. Wallahi ni furaha ya hatari pindi furaha yako unamkasirisha Mola wako ndio ufurahike. Ni furaha ya hatari pindi furaha yako anayekuwa mgeni wako katika furaha hiyo unamkirimu ni shetani. Na ni furaha iliyokuwa bora pale tunapofurahishwa na mambo yanayomfurahisha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, hii saumu imeletwa ili tufundishe sisi uchamungu, na maana ya uchamungu huwa fi'lu al-ma'muri wa tarki al-mahdhuri waridha bil maqduri, ni kufanya alichokuamrisha Allah na kuacha alichokukataza Allah na kuridhika alichokikadiria Allah tabaraka wa taala. An yutaa fala yu'sa, wa an yudhkara fala yunsa, wa an yushkara fala yukfar. Allah atiiwe wala asiasiwe, na akumbukwe na atajwe wala asisahaulike, na pia ashukuriwe wala asikufuriwe. Unamshukuru vipi Allah kukupatia taufiki ya kufunga, na mpaka saa hii tukiwa ndani ya Masjidi Taufik, wewe uko na uhai na uzima, wakati kuna wengine kama wako hai ni wagonjwa, na kuna wengine ambao kwamba tayari tushawazika. Ramadhani inaisha, ndo sisi tushindane kumasi Allah tabaraka wa taala. La, haitakiwi ndugu zangu tufanye hivyo. Ni lazima ujiulize umefaidika nini na kuifunga Ramadhani. Ndugu zangu, watu ambao kwamba wanacheza mpira huwa ikibakia muda mfupi wa kumalizika 90 minutes ya mechi ndo wanaongeza bidii, hata kama wamechoka. Mtu yakimbia mpaka yuanguka hawezi kuhema. Kwa nini yuzidisha hiyo bidii? Kwa sababu kila mmoja yotaka yeye ashinde. Lakini masikitiko ni sisi tukianza Ramadhani tuanza kwa bidii, lakini siku zikizidi kupungua na kuwa chache, hapo ndo tunazidi kuwa wavivu na tunaacha kufanya bidii. Usiwe farasi ni bora kutushinda sisi. Akikaribia kumaliza mbio zake anakuwa anaongeza spidi ashinde, lakini sisi tumekaribia kuimaliza Ramadhani, lakini ndo tunazembea, tunaacha kushindana katika ibada, tunaacha kushindana katika kheri. Ni jambo la kheri sana ndugu zangu, Allah kuongoze baada ya kupotea, lakini ni jambo la hatari sana Allah kujalia upotee baada ya kuwa umeongoka. Umeishi ndani ya Ramadhani, waswali, wafunga, waongea mazuri, wafanya adhkar, waamka usiku, lakini baada ya Ramadhani hayo yote yanapotea na maji. Ni jambo la hatari sana ndugu zangu. Ikiwa saumu haijakusaidia kukufanya uwe mcha Mungu, basi jambo hili ambalo kwamba litaendelea kubaki hata baada ya Ramadhani na liko ndani ya Ramadhani litufanye tuwe wacha Mungu. Jambo gani? Amini ya kuwa Allah tabaraka wa taala kokote upo yokuona. Allah tabaraka wa taala popote uko yokuchunguza. Allah tabaraka wa taala chochote unachoongea, unachofanya, unachotenda yuakishuhudia na atakuhesabu kwa dogo na kubwa. Alam ya'lam bi anna Allah yara, hivi hawajui hawa wanamkosea Allah kwamba Allah yuaona? Ikiwa waamini Allah yukuona, lazima utajitahidi kuwa mcha Mungu kwa kumtii Allah tabaraka wa taala. Aya man yakhlu nafsahu bil maasi wa ainu Allahi shahidatun tarahu ama takhsha min ad-dayyan tardan wa tuhramu daiman abadan liqahu tuanidu bil maasi minka maulan ala jahlin yaraka wala tarahu. Ewe ambao kwamba unapwekeka peke yako na nafsi yako ukimwasi Mola wako, na jicho la Allah la kutizama, wala Allah sinzii wala halali wala ghafiliki wala hapitikiwi wala achanganyikiwi, kila kitu yakiona. Ama takhsha min ad-dayani tardan, Hivi wewe uogopi mbele ya Allah mwenye kuhisabu viumbe vyote siku ya Kiyama aweze kukufukuza na kukuweka mbali na rehema ya Allah? Watuhramu daiman abadan liqahu, auogopi siku ya Allah ukiharamishiwa wewe kukutana na Allah na kumweleza Allah mambo yako aweze kukusaidia. Tuanidu bilmaasi minka maulan, unafanya inadi kwa maasi, kumaasi Mola wako wewe, ala jahlin, juu ya ujinga, yaraka wala tarahu, na yeye Allah tabaraka wa taala anakuona hali ya kuwa mimi na wewe hatumuoni. Ikiwa waamini Allah tabaraka wa taala yakuona, basi rudi nyuma, amua kubadilika, amua kujipinda. Ndugu zangu, ni mara ngapi nafsi zetu zimetuamrisha na Mola wetu akatuamrisha tukawa tayari kutii nafsi zetu kwa jambo la kumaasi Mola wetu. Je, wewe na mimi ni nafsi zetu zinatucontrol ama ni sisi twazicontrol? Ni siku ngapi tumemwasi Allah kwa kutii nafsi zetu, na ni lini tutaamua kumtii Allah kwa kuasi nafsi zetu? Ayahsabu al-insan an lam yarahu ahad, hivi binadamu yadhania haonekani na yoyote? Idha ma qala li rabbi amastahyaita ta'sini wa tukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini fakayfa ujibu ya wayhi wa man dha sawfa yahmini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu, anasema mshairi, idha ma qala li rabbi, pindi Mola wangu atakaponiuliza mimi, amastahyaita ta'sini, hivyo uje kuwa na haya unaniasi mimi, watukhfi dhanba an khalqi, na unajificha na madhambi uliokuwa nao viumbe wenzako wasikuone, wa bil isyani ta'tini, na kwa maasi unaendelea kuniasi mimi wakati na kuona. Fakaifa ujibu ya waihi, nitajibu nini ole wangu mimi? Wa man dha sawfa yahmini, na ni nani atakayenihami mimi? Ndugu zangu, tuamue kubakia kwa msimamo ule ule. Punda akifundishwa kwenda kisimani kuteka maji kwa wiki moja, baada ya wiki moja ataekewa geleni aende peke yake, na kule abandikizwe mageleni arudi mpaka nyumbani peke yake. Hasahau njia wala hapotei njia. Inakuwaje sisi tumeishi ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani siku zaidi ya 20 na tukimtii Allah, lakini ikimalizika Ramadhani tunarudi kule tulipotoka. Bisa lidhalimina badala, ni badili mbovu ya madhalimu hiyo, kumwacha Allah na kuacha mwenendo anaoridhia Allah, kumwelekea shetani na kushikamana na nyenendo anazozipenda shetani alayhi la'natullah. Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, hivi tunabadilisha kuchukua kitu duni, tunaacha kitu bora chenye kheri, tunaacha kitu ambacho kwamba ni kutengeza dunia yetu na akhera yetu kwa kumtii Mola wetu. Ulaika alladhina ishtarau ad-dalalata ala al-huda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin, hao ni wale watu ambao kwamba wananunua upotevu juu ya uongofu, wanaacha uongofu wakitafuta upotevu. Ndugu zangu, tumuombe Allah tubakishe kwa hali inayomridhisha yeye. Ni ajabu, sikwambii kwamba usibadilike, la, sikwambii usibadilike.
Kubadilika kwetu ni uhalisia na nature yetu, ni lazima utabadilika. Na maadamu ni binadamu, lazima leo utamtii Allah, kesho utamwasi Allah, hiyo ni lazima. Lakini kitu cha hatari ni mtu mwenyewe kuazimia, mimi sikuahidi mpaka nifanye hivi, mimi sikuahidi mpaka nifanye vile. Wallahi ni jambo la kusikitisha. Hatujui mimi na wewe tutafika Idi ama hatufiki. Ni lazima uazimie kufanya mazuri. Ukifika Allah atakuwafikia ufanye kulingana na nia yako. Lakini ukiazimia mabaya na ukaondoka kabla hujafika ni hatari. Ukiazimia mabaya na ikifika wakati huo ni hatari, kwa sababu wamesema wenye hekima, wanasema wenye hekima, yakunu fika ma yakhruju min fika, yakunu fika ma yakhruju min fika, yatakutokea yale unaotamka kwa mdomo wako. Ukitamka mazuri yatakutokea mazuri, na ukitamka mabaya yatakutokea mabaya. Na Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala alimuhusia mtoto wake akamwambia, ya bunayya inwi alkhaira fa innaka lam tazal fi khairin ma nawaita alkhaira, ewe mtoto wangu, tia nia ya kufanya mazuri, utabakia juu ya mazuri maadamu umenuia mazuri. Kuanzia sasa ukinuia khairi, Allah tabaraka wa taala nijalie hii hali niliyoishi nayo Ramadhani nidumu nayo hata baada ya Ramadhani. Baada ya Ramadhani mimi nakusudia kufanya khairi hii na hii na hii. Allah muweza kila kitu atakusalishia. Lakini saa hizi tuambiana haya haya, na baadhi yetu Allah tuongoze na atusamehe madhambi yetu, bado akitoka nia yake iko pale pale. Mwenye kula miraa shaeka oda yake mapema, yongoja Ramadhani ishe kilo moja ipate kama kawaida. Mwenye kuzini ashaeka deti na msichana wake, Ramadhani ikiisha tutakutana sehemu fulani. Asiyekuwa na nguvu kwa sababu amefunga Ramadhani, hali imezoroteta, ashapiga mahesabu, Ramadhani kisha nitakula vipi nipate nguvu, yule anitambue mimi. La, ya jamaa, turudini nyuma, tunangojea nini tubadilike? Allah ametukosea wapi mpaka kila wakati tunaweka mikakati ya kumasi yeye? Ametufanyia kipi ambacho kwamba kiko kinyume na haki zetu mpaka kila wakati tunapanga ni namna gani tutamwasi yeye? Lakini kwa wingi wa subra yake na wingi wa rehema zake ndo bado sisi tunakimbilia kushindana kumasi yeye, lakini yeye bado anatupatia muda, ima tubadilike ama tuzidi kuangamizwa na madhambi yetu. Wa umli lahum inna kaidi matin dharhum yakulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fasawfa ya'lamun. Waache wale wapumbazike, walaghaike na matarajio waliojawa nayo, lakini kuna siku watakuja kutambua na kuna siku watakuja kujua. Je, saa hizi tumeamua kumtii Allah, tumeteseka kwa lipi? Tumeamua kumtii Allah, tumepata mashaka na yapi? Tumeishi kwa amani, kwa upendo, kwa ushirikiano, kwa kusaidiana, kwa kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Hii ndo hali yafaa tuishi nayo kila siku. Si baada ya Ramadhani tuwe na uadui, tuwe na furqa baina yetu na kukosana, tuwe mwenye nguvu ya mdhulumu dhaifu, na dhaifu yomfanyia vitimbi mwenye nguvu, na kila mmoja na kuwa muongo badala ya kuwa mkweli. La ya jamaa, mtu asiwe wewe utashindwa na almasi. Usiwe kama makaa. Makaa ikichomwa badilika yawa majivu, lakini almasi kila inapochomwa inabakia vile vile kama almasi, wala haibadiliki. Pamoja na matatizo yote, pamoja na mashaka yote, pamoja na maumivu yote ya kuchomeka, lakini inabakia vile vile, haibadiliki. Na wewe mwenye imani, na imani yako ina thamani kushinda almasi, kushinda lulu, kushinda dhahabu, kushinda fedha. Kwa hiyo imani yako isibadilike, kuwa vile vile. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu Na Allah tabaraka wa taala amwambia Mtume Muhammad, fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa, si kama unavyotaka, sio kama nafsi yako inavyopendelea, sio kama hawa yako inavyokuamrisha. Kuwa na msimamo kama alivyokuamrisha Allah tabaraka wa taala. Aya man yakhlu nafsahu bil maasi wa ainu llahi, anasema mshairi, idha khalauta biribatin fi dhulmatin wan nafsu da'iyatun ila al-isyani fastahyi min nadhri al-ilahi wa qul laha ya nafsu inna alladhi khalaqa adh-dhalama yaran. Pindi utakapokuwa peke yako na nafsi yako inakushawishi kumaasi Mola wako, hakuna nafsi ya mtu yoyote isipokuwa lazima inamuamrisha kumaasi Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Allah amesema, amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, aikanye nafsi na matamanio. Ikiwa nafsi yako haikuamrishi kumaasi Allah, basi wewe hauna kazi ya kuikanya nafsi yako, na ikiwa hauna kazi ya kuikanya nafsi yako hautapata makazi ya peponi. Fa innal jannata hiya al-ma'wa. Watu ambao kwamba makazi yao ni peponi ni wale ambao kwamba nafsi zao zinawaamrisha machafu, lakini wanaziasi nafsi zao kumtii Mola wao. Na pale unapojua kwamba wewe utasimamishwa mbele ya Allah ambaye kwamba ni shahidi wa kila kitu, ni hakimu wa kila kitu, unajua Allah atakuhesabu kwa kila kitu, ni lazima ujitathmini, ni lazima ujianze kujihesabu mwenyewe, ni lazima ujiulize maswali mwenyewe. Yoyote ambayo kwamba yutangulia kujihesabu mwenyewe duniani, basi hisabu yake mbele ya Allah itakuwa nyepesi. Lakini yule ambaye kwamba hajihesabu kwa dogo wala kubwa, mbele ya Allah hisabu yake itakuwa nzito sana, haitakuwa nyepesi. Pale unapojua utasimamishwa mbele ya Allah, utafanya bidii kuipiga vita nafsi yako na kuielekeza na kuinyoosha nafsi yako, kwa sababu unajua Allah atakuhesabu, na ukifanya hivyo mwisho makazi ni peponi. Lakini yoyote atakayeenda kinyume na hivyo, bila shaka ataweza kuangamia. Wama dhalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun, na hatuja wadhulumu, lakini wao wenyewe wamekuwa ni wenye kuzidhulumu nafsi zao. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Allah hafichiki na chochote kilichoko ardhini na kilichoko mbinguni, yote yuaona. Swali ni je, Allah anatuona kwa hali inayomfurahisha ama inayomkasirisha? Ile hali tuliyokuwa nayo Allah anairidhia ama hairidhii? Wewe kila mmoja, bali linsanu ala nafsihi basira fala yadhurruka kalamu qadihin wala yaghurruka kalamu madihin fa anta ala nafsika basira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ihdina ila al-haqq, Allahumma thabbitna ala al-haqq. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik. Rabbana awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardah wa adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana tawaffana muslimina walhiqna bis-salihin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.